Tukasameana, tukamalizana naye. Lakini nashangaa baba mkwe kunipeleka mahakama, kunipeleka Central, kutoka Central kanipeleka upande wa ustawi wa jamii. Na ustawi wa jamii wakatoa tu judgment kwamba miezi 3 mume na mke tutenganishwe. Lakini huku na huku nimejitahidi, nimeenda upande wa Waislamu wenzangu BAKWATA. Nilipofika BAKWATA nikawapa historia yote, wakajaribu kuwaita upande wa pili. Walipoitwa upande wa pili, baba mkwe alijaribu kufanya vile vitendo vyake alivyolifanya huko Central na upande wa ustawi wa jamii, lakini watu wa BAKWATA hawakukubaliana naye, wakamuita mke na baba. Mke akasema mimi sina tatizo na mume wangu, lakini naona kama inawezekana tukawa kwa nyumba yetu wenyewe. Mimi nikatafuta nyumba ya kuishi na mke wangu tofauti, lakini baba mkwe akakataa kurudisha mke. Nikaenda kushtaki mahakama mwanzo kupitia watu wa BAKWATA. Nilipofika mahakama mwanzo, akaitwa baba mkwe kwa mashtaka ya kuitekanisha ndoa yangu. Lakini michezo aliyozicheza kwa mahakama mwanzo pia, lakini Mungu akasaidia, ikatoka judgment, baba mkwe amrudishe mke. Lakini hakurudisha mke, juu yake kamshawishi mwanae kwenda kuomba talaka mahakama ya wilaya. Mahakama ya wilaya pia walipoenda kaambiwa leta ushahidi, kasema ushahidi ni mkewe, mama mkwe. Mama mkwe hakufika kuja kutoa ushahidi pia, miezi 8 nimezungushwa. Hii kesi imeisha, ikaambiwa judgment ikatoka, nendeni mkalee watoto wenu. Kusomwa tu ile judgment, baba mkwe anamkamata mwanae na kuondoka naye nyumbani kwao. Leo miaka 4 na mimi namlea mtoto wangu aliyokuwa mgonjwa, wanaongelea in English language wanasema autistic child. Namlea mtoto wangu peke yangu na wazazi wangu. Matatizo tunayopata na mtoto tunajua sisi, kwa sababu hiyo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kupata mtoto kama huyo. Mtoto mmoja yuko mzima, ni miaka 4 na kitu amefikisha huyo mtoto, anayo baba mkwe, na anasema sitokupa ruksa kumuona pia mtoto, na hata ukitoa gharama we toa tu gharama, na mimi gharama ya mtoto wangu natoa, lakini tumetenganishwa na baba mkwe na familia ya wakwe zangu. Leo mke akakubali kurudi, lakini baba anakataa kumrudisha mke, na wamempa kiapo, na vitendo waliomfanyia mke wangu baada ya kugundua ndio inakuwa ngumu yeye kuto kurudi kwa nyumbani kwangu. Nimezaa naye watoto wawili. Mtoto wa kiume anamaliza miaka 10, mtoto wa kike leo miaka 4 na robo amemaliza. Naona bora nimefika hapa ofisini kwa Mheshimiwa Makonda na uhakika nitapata haki yangu, kwa kuwa manyanyaso nyingi sana nishapata. Natukanwa huko mijini nyumbani kwao, wanamnyanyasa hata mtoto wangu, wanamwambia mtoto wangu mgonjwa, kichaa, nikae na mtoto kichaa. Lakini sio kichaa mtoto wangu, ana tatizo kutokuweza kuongea. Lakini sasa hivi Mungu amemjalia anaweza kuongea neno moja moja. Haya manyanyaso sio kwangu tu peke yangu, kuna ndugu zangu pia wengine wanayopata manyanyaso kama haya, lakini wanashindwa kufika huku. Na waomba ndugu zangu Wahindi wenzangu wanayonyanyaswa na wakwe zao, mufike bila kuogopa huku. Huku Mungu anaweza kutusaidia na tukapata haki zetu. Sisi Wahindi tuna matatizo kama haya haya, lakini tunaambiwa tubane, tubane, tutabana mpaka lini jamani? Wakati sisi ni Watanzania. Sisi Watanzania hatuna haki, wote tuna haki sawa. Ni wazaliwa wa Tanzania, lazima tuwe na haki sawa wote. Si lazima kama mtu awe rangi tofauti na rangi tofauti. Jamani, tunakuombeni mkumbuke babu, Mheshimiwa babu wetu wa taifa Mwalimu Nyerere alisema hatuna ubaguzi nchi yetu, hatuna ubaguzi wa rangi, wa dini wala kabila, wote ni tuko sawa. Kwa nini mahakamani hatupewi haki sawa?
Jina.